Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, katika channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Leo tarehe 2 ya mwezi wa Ramadhani, tuko hapa siku yetu ya kwanza, kazi imeanza. Barabara 22 namba 19, tunawafuata Waislamu manyumbani kwao, vijiweni, sehemu ya kazi na nini. Mtangazaji wenu Abdallah Nduimana Mukhtar, na kwenye kamera tuna Abat Sauda. Maswali leo ni maswali masita tu. Swali sita unapata kitu kizito sana. Yaani ya leo imeanza kali kama vile wafadhili walivyotuambia, kama itakuwa kali kisha fikia jua kali. Anasema mshairi, man ittaqa zada ala khairihi talaa juu, yule ambaye anategemea chakula cha mwenzake katika safari, ule anakufa na njaa. Sasa tunaenda tukaulize maswali, ukitegemea jibu la mwenzako, kumbe wewe utalalia vumbi ya mfukoni jamani. Haya Sheikh, naomba nipeleke kidogo huko ndani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, naomba nipishe kidogo hapa nisije nani. Acha nikae hapa. Sheikh, jongea kule kidogo. Usiinuke wewe, kaa tu. Wewe njoo ukae. Mbona piga mfiato? Naam. Mashehe zangu tayari hapo wameanza kujipitia pitia, kila mtu anapita upande wake. Watu wananikimbia na japo niliwafuata ni wao na walitukaribisha kwa furaha sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hii sehemu, maana ni sehemu yetu ya kwanza sisi kuifanyia kipindi. Tuna mashehe wetu wamejaa hapa kabisa. Kila mmoja tukisema tumtambulishe muda utakuwa unapita, lakini yule ambaye atajongea kwa jibu ya kujibu swali basi atakuwa akijitambulisha. Shekhe wa kwanza mimi naona yeye amejiamini kabisa, na hiki kipindi ni mtu kwa kujiamini. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah, si jambo kiasi.
Haujambo? Unasikiaje saumu ya leo na hii jua?
Alhamdulillah, kuli hali nazoea.
Umeshazoea. Kwa hiyo unaonekana ulifunga siku 15 ya Shaaban.
Nishazoea kabisa. Semi uongo sikufunga Shabani kabisa.
Ulijifyatura fyatura maini kidogo. Wallahi.
Nilikuwa namsubiri Ramadhani, tuko hamu kubwa. Na
Naam, tunaomba utazame kule kamera Rais TV Nurul Islam. Naam, sisi tuna maswali matano hapa. Tuna zawadi nono sana kabisa kwa yule mtu ambaye atakayetusogelea kwa ajili ya kujibu maswali haya. Sawa? Tunakuomba ukae hii sehemu, kaa hapa ndio utatizama vizuri, maana hapa tunaona unatizama huku sijui kuna vitu gani. Kali hapa. Kitu cha kwanza tunakuomba kwanza utushikie ile karatasi na ulisome vizuri, ili mradi uwe na uhakika, alafu tizame humo ndani kama mna nini.
zawadi kwa mshindi faidika na
Rais TV
Rais TV Nur Uislamu ya Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu. Sasa unaweza ukafungua mle ndani uone kitu ambacho kiko ndani.
Yallah. Ya.
Mko nini?
Naona pako ni patupu humu bila shaka.
Pako ni patupu.
Ni patupu kabisa.
Yaani pana zero kabisa.
Yaani pana zero kabisa.
Sasa unasemaje naona una kitu kiko zero na wewe walikwambia kama kuna zawadi nono humo ndani.
Yaani ni labda imebaki mfukoni sijui.
Allahu Akbar.
Lakini kwa humu ndani naona ni patupu kabisa.
Haya, hii ni bahasha kwa yule ambaye amechaguliwa kuulizwa maswali katika hili sehemu. Haya, tukikushikisha hivyo manake wewe umeteuliwa. Swali la kwanza, Uislamu una nguzo ngapi?
Uislamu? Uislamu na nguzo tano.
Nguzo tano, unaweza kututajia nazo?
Na nguzo tano. Ya kwanza
Tizama kwenye kamera kule.
na
Tizama kwenye kamera. Ya kwanza.
nitazame kwenye kamera.
Tizama kule sababu sio mimi nakuona tayari.
Si inaniona kamera kule nishaitizame na niona.
Unaipa sura kipande cha uso, wewe ipe sura nzima. Sawa sawa. Ya kwanza.
Eh?
Ya kwanza.
Ya kwanza ni ashhadu an la ilaha illallah.
Ya pili.
Ya pili ni kule kwa Sheikh.
Tizama huko huko. Ya pili ni
Tunafaidika. Ya pili ni sala, kama sikusahau vitu.
kuwa wewe taja tu kwa kujiamini.
Ya pili naona ni sala.
Ya tatu.
Ya tatu naona ni sadaka.
Ya nne.
Ya nne naona ni
Sheikh, tunakuomba msaidie nguzo ya nne katika Uislamu. Msaidie tu. Tunaomba ni msaada kabisa.
Ngoja nijifikirie kidogo.
Barakallahu fik. Anajifikiria kidogo. Sheikh, tunakuomba msaidie.
Swaumu.
Swaumu. Aha, wanakukumbusha nguzo ya nne ni swaumu. Ya tano?
Hija inshallah.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sasa zitaje vizuri ili mradi watu wapate nafasi ya kuelewa, usisite site tena.
Naam, ya kwanza ni tuanzie kwenye swaumu, juu tuko kwenye swaumu. Ya pili ni hija. Ya tatu ni ibada. Sawa.
Ibada gani?
Swala.
Aha.
Ndio vile.
Ndio.
Ya nne ni sadaka.
Ndio.
Ya tano ni hija.
Hija.
Hija tayari nishaisema. Ya tano ni shahada.
Shahada. Haya. Katika hizi nguzo tano za Uislamu ni nguzo ngapi ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia? Yaani asidai uwezo fulani ili mradi ufike na kuzikamilisha. Nakuomba tizama kwenye kamera, yani sura yako ionekane vizuri.
Nguzo
Haya.
samani, rudia moto sie.
Katika hizi nguzo tano za Uislamu ni nguzo ngapi ambazo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia?
Ibada, funga, ibada ya swala.
Ibada gani? Sababu kuna ibada. Ndio.
Juu maskini anaswali na tajiri anaswali.
Ndio.
Funga, maskini anafunga na tajiri anaswaumu.
Ndio.
Ya shahada ndio vile vile tena shahada, maskini anatoa shahada na tajiri anatoa shahada.
Naam.
Naam, hiyo uwezo wa hija sasa ndo ni watajiri tu, maskini hawezi kwenda hija.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Swali la pili hilo shekhe ametujibia bila nani yoyote. Sasa nataka nikugusishe kitu ambacho kinaweza kikakufanisha wewe sura yako inabadilika. Nakuomba ushike hii bahasha hii. Haya, nakuomba uifungue mle ndani alafu tuambie kile ambacho utakikuta mle ndani.
Naam, nimekuta noti umoja wa naam.
Usitoe. Au kadhi anaruhusu uitoe waoneshe watu.
Ito. Naam, nimepata noti moja inshallah.
Barakallahu fik.
Naam.
Unaisikiaje pale unaigusa humo ndani? Maana mimi naona sura yako inabadilika.
Inaisikia alhamdulillah la kuli hali, leo naweza nikakula kaftari kazuri kabisa.
Unaweza kula kafutari kazuri. Kweli?
Na Allahumma amina rabbi.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, tunaingia katika hicho kipengele cha saumu. Bado hazijaenea, nilikwambia tuna maswali mangapi? Maswali masita.
Swali masita.
Katika hilo nguzo za la saumu ni nguzo ngapi ambazo zinasimamia saumu? Yaani saumu ina nguzo ngapi? Tukurahisishe kwa hivyo njia.
Ya kwanza kujifunga kunywa na kula. Ya pili kujifunga kusema uongo. Cha tatu kujifunga
Saumu, kuna vitenguzi vya saumu na nguzo ya saumu. Hivyo ambavyo navitaja wewe ni vitenguzi, naam. Lakini nguzo za saumu.
nguzo za swaumu. Nguzo ya swaumu ya kwanza ni ibada. Ukifunga kama una ukiswaumu kama una ibada ni bure.
Cha pili.
Cha pili
Twende tunakasikia.
ni nguzo ya swaumu. Ya pili ni
Kusema saumu isimame kabisa kuitwa saumu kwa mtu fulani.
kujifunga kunywa na kula, kujifunga kusema maovu pale tayari.
Pale tayari kimoja umepatia, lakini hiki kingine unaingia katika kipengele chingine ambacho bado lakini tutakifikia. Kinakuwa kigumu hicho.
Hicho kinakuwa kigumu mpaka nijitafakari nitakiwazia hicho nitakileta.
Nilikwambia 10,000 yangu haikule tu bure shekhe. Ya kwangu haikule bure, lazima nitakuweka pakia nguvu shekhe. Wewe usizanie tutakupa nayo kama karanga hivi.
Na kawaida vya mbo kibila mapasho ukaze mguu.
Barakallahu fiki, kumbe unayajua hayo. Naam. Tumeingia katika kipengele cha vichekesho, yani lazima utacheka hata kama ulikuwa umekasirika, lazima. Sivyo shekhe? Ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze miguu. Haya, tunaendelea. Naam. Tunaingia kwenye kipengele cha sala. Tuko katika ile ile nguzo tano ya Uislamu. Kipengele cha sala ni nguzo ambayo Muislamu tajiri na Muislamu maskini tunachangia. Ni tamko gani ama ni neno gani linakuingiza wewe kwenye sala?
Tamko gani, neno gani na kuingiza katika swala?
Yani ujikute kabisa hapa niko kwenye sala na siwezi tena kuongea na mtu mwingine. Ni tamko gani ambalo unalitamka huwa inakuingiza kwenye sala?
Allahu Akbar, subhanaka Allahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka la ilaha illa
Yaani shekhe anakokota mpaka shuka na mto mara moja. Mimi nimwambia tafuta mto, yeye anakokota shuka na mto kwa mara moja.
Yaani vyote kwa
Ana hasira mbaya, yani na hii 10,000 ashaionyesha mtoa jasho hapa.
hii 10,000 kabisa hii naona hii hairudi. Hata ikirudi kabisa ni bahati mbaya. Nitakuwa nimeshindwa kabisa.
Barakallahu fi. Wallahi. Haya, kama Allahu akbar, takbiratul ihram ambayo inamuingiza mtu kwenye sala.
Sala.
Ni neno gani sasa linamtoa mtu kwenye sala imradi apate nafasi ya kuendelea na adhkari ama na mambo yake mengine?
Neno la kuweza kumtoa mtu kwenye sala. Kipindi uko msala,
Unamalizia sasa sala zako.
unamalizia sasa sala zako.
Ni neno gani?
Unamalizia sala.
Yani linahitimisha kabisa sala, linaweka sala mwisho.
Allahumma anta salamu wa minka salam tabaraka jalali wal ikram.
Hiyo ni nani nyingine hicho. Hapo na mimi nakukatalia tu katikati.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Wallahi wa billahi wa tallahi. Yani leo unakaza miguu tu, lazima ubaki na changu mimi.
Lazima tu mbwa kila vyake wewe umekaza mguu.
Na mimi lazima nikuweke paka nguvu ili mradi niende na hii pesa yangu wewe.
Inshallah nikuzidi kuelimika. Naam.
Na tunashukuru sana. Haya, tunaendelea kipindi na nani ingine, swali lingine katika hiyo hiyo nguzo ya sala. Hivi unaswaumu, unasali tarawih.
Naam.
Ile sala ya tarawih ni sunna ama ni faradha?
Ile ni sunna.
Ni sunna. Kivipi?
Juu ile ni kwa jumla, lakini ile ni sunna katika miongoni ya sunna.
Maana inasaliwa kwa jumla.
Ile sio faradhi, juu ile sio wajibu.
Sio wajibu.
Sio lazima ile kuiswali, lakini ina ujira tu mkubwa, inapaswa uisali sababu ni sunna.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Hivi una uthibitisho kabisa, japo hata mimi nakwambia barakallahu fik, lakini usizani mimi niko na furahi 10,000 baki mikono yako.
Itabidi ufurahi tu juu niko naweza maswali. Nikishindwa itabidi uniambie umeshindwa hapo.
Wallahi wa billahi wa tallahi. Kwa kweli tunajifanyaga wajanja, kumbe leo tunayakanyaga kweli. Wallahi wa billahi wa tallahi. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Kuna baki swali limoja tu. Bado kungali swali limoja ambalo ulikosea jibu. Hapo kadhi ndio atahukumu, sio mimi. Maana hii ni madaraka yake. Taja vitu ambavyo vinatengua, vinaweza kuharibu saumu yako.
Vinaweza kuharibu.
Yaani vinakutengua kabisa saumu. Ukivifanya hivyo saumu yako inatenguka kabisa.
Cha kwanza unaweza ukasema mimi nilikuwa msaumu afu ukajiiba pembeni ukaenda kunywa maji ukala, hapo saumu yako inakuwa imetenguka.
Aha. Manake kula na kunywa kwa kusudi.
Unaweza kwa kusudi unakuwa umetengua swaumu.
Aha. Ndio.
Unaweza ukawa niko pale kazini tu nimekaa nikabaki namsema mtu namteta mtu, hapo kawaida swaumu inakuwa imetenguka. Ya unaweza ukaona hata jicho mwanamke anapita unamwangalia unatizama vile vitu nini kama kawaida yake. Jicho la kwanza linaswihi, la pili ni makosa.
Baraka.
Na hilo la kwanza kawaida ni makosa kawaida. Na ukiona usiseme, piga hivi na kwepesha hivi. Usiendelee hivi. Ukiendelea ni makosa. Wallahi swaumu inatenguka.
Ndio.
Inaharibika kabisa. Kabisa.
Wallahi wa billahi wa tallahi. Yani leo najisikia tu nicheke mbele ya kamera japo nitahukumiwa, lakini nishalazimishwa tu. Yani jamaa amejikaza, amesema ukitaka kula cha mbwa lazima ukaze miguu. Na ndio maana tuliwaambieni mwanzo, man ittaqazada ala khairihi talaa juu. Yule ambaye anategemea chakula cha mwenzake katika safari huwa anakufa na njaa. Yani jamaa anasema mimi siwezi nikafa na njaa, lazima nikufe na
Lazima nipambane.
yani bora punda afe lakini mzigo ufike.
Lazima mtu sawa.
Kadhi mkubwa sasa hapo atahukumu kwenye mambo ambayo tulikuwa tukiyapitia, lakini kuna swali limoja bado ulijibu jibu moja, kuna baki moja, nguzo za swaumu. Sijui huko nani anasemaje. Nakusubiria kadhi unipatie jibu. Wananiambia nikurudishie tena lile swali.
Naam. Naam.
Nguzo za swaumu umezitaja.
Naam.
Umetaja moja, kuna baki hii moja. Mimi nakusaidia, ziko hizi mbili, lakini umetaja moja bado hujataja nyingine, ili mradi hii 10,000 kalimilike kuwa ya kwako.
Ziko Naam.
Najua hapa kichwa tayari kishaanza kuvuruga, jasho la kutoka kwenye pua.
Ni hatari.
Kwetu sisi watu wasemako kimuona jasho mtu namtoka kwenye pua hapo kwenye yuko kwenye mafikara makubwa, yani akili yake sio hapa.
Iko kwenye jambo lirefu kabisa.
Yaani nafikiri tu mpaka baki na 10,000.
Hii 10,000 naona ikinitoka ni problem.
Kwa hiyo nadhani mimi nitafurahi.
Kwa hiyo 10,000 hilo swala hilo la mwisho inabidi nilijifikirie mpaka sasa nitalipata.
Aha.
Nalijua labda limenitoka tu kidogo.
Ndio.
Ila ninalo hapa.
Kuna mtu mwenye anaweza kumsaidia hapo kwa hili swali? Nguzo za swaumu ameshataja moja. Ulitaja lile moja, ulitaja lile wapi? Wanataka wakumbushe.
Funga ya nguzo ya somo. Si ndio nimekuwa nimesema moja, pamebaki nyingine moja, kawaida ni mbili.
Sheikh alisema kujizuia na kunwa na kula. Sasa ile moja inabaki.
Kwanza kwa majina unaitwa nani Sheikh?
Kwa majina naitwa Butoi Hussein.
Naam. Aha.
Lakini jibu lenyewe ni kama sina uhakika.
Ndio.
Akishasema kwamba nguzo ya kwanza ni kujizuia kula na kunywa, ya pili nadhani nikasema ni kujizuia na kufanya maasi.
Kujizuia na kufanya maasi yote yale ni mamoja, lakini nguzo kubwa kabisa, yani ruknu ya muhassas, yani ile ambayo ni msingi kabisa.
Ndiyo.
Naam. Ku mzee anaitwa nani jina?
Nuia. Ali Hamisi double.
Naam, Sheikh Hamisi anasema hivi kitu alisema kusikia, nataka usikie vizuri. Asikie, sio mimi, yeye asikie vizuri.
Ali double karo.
Ali double karo. Wewe kazi yako ni kudouble tu. Wallahi, nguzo yenyewe ambayo ilibaki ni nini?
Manuizi, yani kuinuia swaumu.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Tunawashukuruni sana. Sasa hii hapo mimi naona hii barua hii kama itasomwa na watu wawili hivi. Kadhi anasema sababu yeye ndio mwenye ana hukumu, sio mimi. Mimi nafanya natenda tu.
Tano za Kiislamu nimesema ni tano. Ya kwanza nimesema ni swala. Ya pili nimesema ni sadaka. Ya pili nimesema ni hija. Ya tatu nikasema ni funga. Ya nne nikasema ni sadaka, funga, hija.
Nilikwambia 10,000 yangu hawezi kaenda nayo tu hivyo.
Hija, funga, funga, hija, swala, swaumu,
Usizane mimi nitafurahi. Naam, tunaenda kwa mzee Ali Double Karo apate nafasi ya kumsaidia vizuri nguzo tano za Uislamu, apate nafasi ya kuzisikia alafu azirudilie. Lakini nadhani inabidi umbane sababu hii sio ndogo.
Shahada, swala, zaka na swaumu na hija.
Naam, Sheikh, unaweza kazirudilia vizuri sasa.
sadaka, hija, swaumu, shahada, shahada, funga, shahada, hija, swala,
Anza mwanzo. Kwanza mwanzo kama gisi mzee alivyoiongea. Mzee mpangie vizuri mradi apate nafasi ya kusikia.
Shahada, swala, zaka, saumu, hija.
Unasikia gisi mzee anaziongea? Haya, wenzako wanasema kule kama walete meleze hapa waanze tayari, au walete papier meri waanze kuponse kidogo kidogo. Uzirudilie sasa. Tizama kwenye kamera kule. Njoo uzitaje vizuri sasa.
funga.
Sio hapo.
Tunaanzia hapo shahada,
Kadhi anasema tumpatie nani, tumpatie watu wataleta nani, mashine ya kuponsea hapa waanze kuiponsea 10,000 kidogo kidogo. Naam shekhe, nani hapa? Mimi napenda huyu shekhe huyu hapa. Shekhe nakutaka wewe kabisa. Wewe ushakaona mengi kwenye maisha. Wewe ushakaona mengi kwenye maisha, nataka wewe uhitaji alafu uponse vizuri kwa hiyo nani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nguzo tano za Uislamu.
Shahada, sala, swaumu, zaka, hija.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kwa majina unaitwa nani?
Omar Kiza.
Shekhe Kiza Omari amezitaja kama ipasavyo. Sasa tumrudishie shekhe, kama atalikosa kwa safari hii, basi tunaleta mpanga, sio tena maelezo. Tunaleta mpanga, tunapiga tu mpa inakatika huko, ama kama atasema unamuonea huruma uanze kuponse kidogo kidogo, sijui kama utaanza kuponse ya elfu elfu au elfu mbili mbili. Naam shekhe, unaweza kalizirudilia vizuri sasa kwa uhakika, ili mradi upate na nani yako vizuri.
sadaka, shahada, shahada, sala, hija.
Aha. Ndio. Tayari ushabivyonga hapa, yani kama vile unachanganya maharage na makonde tayari.
Bado siwetu unataka tuanze
Cha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
make vende vinafuatana kisi namba moja namba mbili. Sio unasema
Naam shekhe, naam. Msikilize sasa huyu shekhe hapa vizuri. Msikilize shekhe vizuri, maana anaweza kuja kusaidia kuponsea humo hiyo bahasha hiyo.
Naam, salamu alaikum.
Shekhe, kwa majina unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar, Shekhe Abubakar. Unasikia mmoja amenyanyua mkono. Yule hata amenyanyua mkono manake njoo mwenyewe wenye nani yake.
Sawa sawa. Nguzo tano za Uislamu sawa. Ni kutoa shahada, ni kuswali, ni kufunga, ni kutoa zaka na kwenda hija.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh, sikiliza huko sasa. Yaani hapa ushapata waponseri karibu wanne.
Naam.
Hii bahasha lazima mtaiponse, mimi sijui mtabakia kufanya je, ila tu msigombane sababu tu katika mwezi ambao haruhusu kugombana.
Tuweze kugombana.
Lakini utawaruhusu kuponse.
Bila shaka tunaweza tukachangia kadogo na changia na mwenzako.
Aha, sawa sawa. Sasa zirudilie vizuri ili mradi upate nafasi ya kupata.
Yeye kijana amesema ameweza.
Ndio, ameingia tayari sababu ni mtu mwenyewe amefaulu tayari. Gisi zinatakiwa kabisa, ndio kisa vipanga.
Tutachagua, tutachangia pamoja, hamna shida.
Mnachangia pamoja. Kwa hiyo wewe utashinda kuzipanga vizuri.
Na kuzipanga nitazipanga na mimi.
Lakini utazipanga kwa kuvionga sasa ndio tatizo.
Sio kwa kuvionga.
Haya, jiamini sasa, zitaje kama kisi ipasavyo sasa.
Shahada, sala, zaka, funga na sadaka.
Ehe.
Na nani? Na hija.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Tunashukuru sana watu ambao mliotupokea hapa. Allah ajalieni kila la khairi, awalipeni khairi kabisa. Tunakuomba Sheikh tupatie nani yetu hii. Haya, tunakuomba sasa tupatie na hii bahasha yetu hii. Hii utabaki nao, mtabaki kuponse huko.
Tabaki nayo hii.
Hii utabaki nao, mtabaki kuponse. Yaani tunakunyang'anya kitu ambacho hakikuruhusu wewe kukupatia tena heshima. Sasa unaitia mfukoni na huko na wasaidizi.
Hawa wasaidizi wapo pembeni, wamekuja dakika ya mwisho, mimi ndio nitawagawia pembeni.
Barakallahu fik, jazak. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam Sheikh, unajisikiaje kwa safari hii ambayo unakula zawadi ambayo hujawahi kuipata?
Safari hii najisikia ya pili shehe anajua juzi kati.
Kizani ndio mara ya kwanza kwenye channel ya Rais tunapata bahasha. Bahasha kubwa kama hii.
Hii ni bahasha nene kabisa, leo ndio turi ya kwanza. Juzi nimepata bahasha ndogo, shehe nimemtoa kule chini. Nimemnyang'anya nayo kabisa, nikamwambia hii ni yangu.
Kwa kumvamia.
Kwa kumvaa, kwa maswali alikuwa ananiuliza.
Si ndio alimjibu kwa kumvamia.
Naam, nikamwambia hii ni yangu kabisa. Sasa leo nimepata kubwa kidogo. Na ndio maana maswali yalikuwa mengi.
Alikuwa kukusisimua kichwa sasa.
Yalikuwa yananisusimua kichwa mpaka ningoje kufikiria, kuwaza sana, lakini ala kuli hali alhamdulillah tumefanikisha madogo madogo, tumeyaweza. Tumeyafikiria mmoja mmoja, tumeyaweza nini. Kwa msa tuone kama tutapata kaftari ka leo, tuone itakuwa sawa.
Ndio. Na hivi kwa hii raha ambayo unajisikia, onyo kwa vijana wengine ambao walikuwa wanaogopa hii kamera, unawashauri aje?
Na washauria kwa sababu wasiwi wanaokopa. Umo unafika, unakaa, unasikiliza kwanza chenye wanachouliza. Juu kawaida Waswahili wanakuambia hivi, usiokopi ukubwa wa samaki. Uenda ukaulize bei hapa ni ngapi? Usioni ni kubwa kumeza ukaokopa ngo mimi nashindwa kuuliza hapa.
Ndio.
Wewe jifikie labda ni buku mbili, buku tatu, ila wewe fika tu uulize.
Utafika kumalizia. Na kamera ya Rais TV kombe.
Naam.
Kamera ya Rais TV na kuomba wahusie watu ambao.
Ni vyema zaidi kusoma, ni vyema zaidi, tena ni haki kabisa kwa kusoma. Juu na dini yetu ya Kiislamu inatuambia ikra, soma.
Mashaallah. Yaani unawatandika na aya kabisa.
Na mimi japokuwa sikusoma sana, lakini alhamdulillah kadogo kama kadiria nimesoma kabisa.
Hii sio eti kama ukusoma, maana yule umetajia na aya kabisa. Yaani umewapiga msumari.
Nimesoma kabisa, ikra soma.
Sasa unamshota Shekiza kule, maana mtuma ni yeye asome akusoma.
Shekiza amesoma na yeye kidogo kuventi kule.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kama jina unasema unaitwa nani?
Misigaro Ramazan.
Kinaumana.
Jirani ya Abubakar Misigaro.
Kweli?
Na.
Unajiamini? Naam, tunashukuru sana watu ambao waliotupokea katika barabara 22. Allah walipeni khairi, Allah wajalieni. Na safari nyingine pia hao ambao waliotupokea hapa, sijui bwana Ali double karo, yani haya kazi yake ilikuwa ni kudouble, na sehemu ya kijiweni hapa sijui welcome Asha, kama ni H Pen Center. Allah na Allah wabariki, awajalieni kila la kheri, awafungulieni milango yenu ya riziki, awajalieni kabisa watu wote ambao mlioshirikiana pamoja na sisi, Allah wajalieni kabisa. Na tunahitimisha kwa kusema wa idha jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.